Hii ni sehemu ya mfululizo wa somo letu la HTML5 hapa Swahili Computer Learning Center, na katika video hii tutakwenda kuangalia kwa ufupi kabisa kuhusiana na quotation na namna mbalimbali za kuweka quotation. Kama tunavyoweza kujionea hapa, kuna namna tofauti tofauti za kuweka quotation katika HTML, ambapo kuna namna ya kwanza hapa ambapo tunaona kuna hii opening tag na closing tag ambayo ndani yake kuna hii herufi Q ambayo hii ni kuweka quotation kwa namna ya kawaida kabisa. Namna ya kawaida kabisa kuweka quotation ni kutumia hii element Q hapa kama unavyoweza kuona. Lakini pia vile vile namna ya pili ni hii ya block quotation ambapo hii hapa unaweza kuweka citation, yani kwa maana ya kwamba hii quote uliyoweka umeichukua kutoka kwenye source gani, umeichukua kutoka kwenye sehemu gani. Lakini pia vile vile kuna namna nyingine ya kufanya quotation ambayo hii hapa ni abbreviation. Kwa mfano utakuta labda jina la kampuni limefupishwa maneno labda WHO au kama hizi taasisi mbalimbali unakuta majina ya hizo kampuni yanafupishwa. Kwa hiyo ili kuweza kuweka abbreviation, basi tunaweza tukatumia namna hii hapa ya quotation, lakini pia vile vile kuna address. Hivyo twende kwenye Sublime Text tuweze kuona ni kwa namna gani tunaweza tukafanya quotation. Hivyo moja kwa moja tukianza kuangalia sehemu ya kwanza ya quote, kama tulivyoweza kueleza pale mwanzo ni kwamba quote inakuwa na opening tag ambayo ndani yake kuna hii herufi Q na closing tag Q, na hapa ndani yake ndipo ambapo tunaweka quotation yetu, tunaweka quotation yetu hapa ndani ya hii element hapa P, na kwamba haya maelezo yote ambayo yako hapa katikati yatabebwa kama quotation katika hii element. Lakini pia baada ya kuona quotation kuna hii block quotation ambayo hii hapa ni kwamba hii quotation yote hapa imewekewa citing, yani kwa maana ya kwamba hii quotation tumeitoa kutoka wapi au kwenye website gani. Kwa hiyo hii alama ya cite hapa ndipo ambapo utaunganisha link ya hii citation ambayo umeweza kuifanya hapa, hii quotation ambayo umeweza kuifanya, na pale ambapo uta click ya maelezo basi itapeleka moja kwa moja kwenye hii site. Lakini pia vile vile kuna abbreviation ambapo kama unavyoweza kuona hapa tumeweka NHC, ambapo hii hapa kirefu chake ni National Housing Corporation, ambayo endapo utasogeza kasa katika haya maandishi katika hii kifupisho NHC itakupa kirefu chake, na mwisho kabisa ni address. Hivyo tuweze kurun, na kama unavyoweza kuona hapa sehemu ya kwanza ya quote ya quotation yenyewe ni kwamba inaanza na hizi fungua semi na funga semi. Kwa hiyo inakuwa ni kama nukuu, ni nukuu ambayo tumenukuu kutoka sehemu fulani. Lakini pia sehemu ya pili ni hii hapa ambayo hii ni block quote. Katika hii block quote huwa inaacha nafasi sehemu ya mwanzo hapa na mwisho, kwa hiyo inakuwa ni maandishi ambayo yamekaa katikati, ndio maana imeitwa block quotation. Na baada ya hapo kuna hii NHC tuliosema hapa, ambapo yenyewe kama unavyoweza kuona nikisogeza mouse hapa inaleta National Housing Corporation, yani kirefu cha haya maneno. Lakini mwisho kabisa kuna address ambayo hii address kama unavyoweza kuona formatting yake katika mtindo wa italic na ni katika namna mojawapo ya kuweza kuweka address katika HTML. Basi hivyo ni kwa ufupi kabisa kuhusiana na quotation. Katika video inayofuata utajifunza mambo mengi zaidi.